الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru tabaraka wa taala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na habari zilizotokea katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ghazwat Uhud. Na vita hii Allah tabaraka wa taala kuizungumzia katika kitabu chake kitukufu kuonyesha umuhimu wa hii jihad ambayo ilitokea kati ya mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake na kati ya makafiri. Nadhani aya ya mwisho katika darasa yetu ya jana tuliishia na neno lake Allah tabaraka wa taala pale aliposema, in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. In yamsaskum qarhun, kama yatakupateni nyinyi majeraha katika hivi vita vya Uhud, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, bas hakika yamewapata watu majeraha mfano wake. Na wanazungumzia watu waliopata na majeraha ni wale masahaba Mtume radhiallahu ta'ala anhu waliohudhuria katika ghazwat Badr. Wao vile vile nao walipigana. Kuna baadhi Waislamu ambao wamekufa kama shuhada, kuna wengine vile vile walipata majeraha. Kwa hiyo majeraha katika vita hivi Uhud isionekane jambo la maajabu, jambo kubwa, sababu hata ndugu zenu pia waliohudhuria, waliokuwepo katika vita vya Badr pia walipata majeraha kama haya. Watilka alayamu yudawiluha baina nnas, hayo ni masiku tunayatoa kwa noba, tunayatoa kwa zamu kati ya watu, kama alivyosema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yaumun laka wa yaumun alayk, siku inaweza kuwa ni nzuri kwako wewe na siku nyingine inaweza ikawa ni mbaya kwako wewe. Kwa hiyo katika ghazwati Badr ilikuwa ni nzuri kwa Uislamu, lakini katika ghazwati Uhud ilikuwa ni mbaya kwa Uislamu. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, na ili awadhihirishe Allah wale ambao walioamini, awajue waumini kuna nani na wale ambao si waumini ni wakina nani, wale ambao ni wenye kuipenda dini ya Allah ni wapi, na wale ambao wameingia katika dini ya Allah kwa kujificha tu, hali ya kuwa nyoyo zao bado hazijaamini pia wawe wazi watu hao. Wayattakhidha minkum shuhada, na ili awafanye Allah miongoni mwenu kuwa ni mashahidi ambao wamepata ile shahada, kufa katika Uislamu, kufa katika kuitetea dini ya Allah. Tutaelezea katika zitazokuja huko mbeleni kwa marefu sana kuhusiana na habari iliyotokea katika vita hivi. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah hawapendi madhalim hata kama amewapa ushindi. Sivyo hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyumahhisa Allahu alladhina amanu, na ili awasafishe Allah wale ambao walioamini, awasafishe, awatoharishe. Wayamhaqa alkafirin, na ili awafute katika ulimwengu wa dunia makafiri, manake awaangamize. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu, na ili awasafishe Allah wale ambao walioamini, manake awatoharishe, awatakase nyoyo zao na madhambi yao. Wayamhaqa alkafirin, na vile vile awafute na awaangamize Allah makafiri katika hii ardhi, katika huu ulimwengu wa duniani. Sheikh anasema wa hadhihi alhazima allati waqa'at fi Uhud, na huku kushindwa kwa Waislamu ambako kumetokea katika vita vya Uhud, Kanat ikhtibaran, kushindwa huku kulikuwa ni mtihani na majaribio kwa Uislamu. Allah tabarak wa taala atakuwajaribu kama atakavyoeleza katika aya zinazokuja baadaye. Wa tasfiyatan lilmu'minin, na kwa ajili ya kuwasafisha waumini. Huenda likaja balaa lakini ikawa ndani yake kuna kheri, kama wanavyosema Waarabu, masaibu qaumin inda qaumin fawaid, matatizo watu fulani kwa watu wengine ni faida. Kwa hiyo inaweza kuja matatizo lakini kwa kuna kheri ambayo Allah tabaraka wa taala anaikusudia katika kheri. Wa takhlisan lahum min almunafiqin, na kwa ajili ya kuwatakasa wao kutokana na wale wanafiki. Wa hilakan lilkafirin, na kwa ajili ya kuangamiza vile vile makafiri. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na ili awasafishe Allah wale ambao walioamini, ili awatoharishe Allah wale ambao walioamini. Wayamhaqa alkafirin, na ili awafute, ili awaangamize Allah wale makafiri. Am hasibtum, hivi mnadhani, an tadkhulu aljanna, mtaingia peponi. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, na hali ya kuwa hajawadhihirisha Allah wale ambao wamepigana jihadi miongoni mwenu. Hajawadhihirisha manake hajawabainisha na kuweka wazi. Waya'lamu as-sabirin, na wala hajawabainisha na kuweka wazi wale wenye kusubiri. Bado hatujawajua wale wenye kupigana jihadi katika njia ya haki na wale ambao ni waongo tu, bado hatujawajua. Bado hatujawajua kwamba wale wenye kusubiri katika dini ya Allah ni kuna nani, pia bado hatujawajua. Kwa lazima Allah tabaraka wa taala atie mtihani. Hivi ninavyokuwa siku zote katika jambo la kheri, Allah tabaraka wa taala anaweza kutia mtihani katika jambo lile ili kujua mkweli ni nani na Mungu ni nani. Am hasibtum, hivi mnadhani, an tadkhulu aljanna, mtaingia peponi tu. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, na hali ya kuwa hajawabainisha Allah, hajawadhihirisha Allah wale ambao wamepigana jihadi miongoni mwenu. Sawa, ya'lam bimaana yubayyin au yudhhir, ambayo inaitwa ilmu dhuhur, ilmu ile kuwekwa wazi na kubainisha. Wa ya'lam as-sabirin, na bado hajawajua, hajawabainisha Allah wale wenye kusubiri. Lazima kwa hiyo mpewe mitihani. Ya ashaba Muhammadin, enyi watu wafuasi wa Mtume Muhammad, adhanantum an tadkhulu aljanna, hivi mnadhania kwamba mtaingia peponi tu? Walam tubtalau, na wala hamjaonjwa bilqitali washadaid, kupigana vita na makafiri na kupata mitihani. La yahsulu lakum dukhuluha, maana hakutapatikana kwenu nyinyi kuingia hiyo pepo hata tubtalau, mpaka muonjwe kwanza, mpewe majaribio. Wayalamu Allahu almujahidina minkum, na awabainishe Allah na kuweka wazi wale wenye kupigana jihadi miongoni mwenu, fi sabili, katika njia yake. Wasabirina, na wale wenye kusubiri, ala muqawamati al-a'da, juu ya kupambana na maadui, hawajui ni nani. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl, na wallahi hakika mlikuwa nyinyi mnayatamani mauti, min qabli an talqawhu, kabla ya kukutana naye mlikuwa mkiyatamani hayo mauti. Faqad ra'aytumuhu, bas hakika mmeshayaona hayo mauti, wa antum tandhurun, na hali ya kuwa nyinyi mnatazama. Sababu wale vijana ambao walikuwa katika hii ghazwat Uhud, Mtume sallam alikaa na masahaba wake baada salati aljumaa katika kushauriana nao. Hivi sasa makafiri wako nyuma ya Jabal Uhud, karibu sana maeneo ya Haram, na hao lengo lao ni kutaka kuivamia Madina. Wasemaje? Ushauri ukatoka tofauti tofauti, wengine wakasema tuwaache kwanza pale pale walipo mpaka watakapotuvamia, wakiingia mjini sisi tutapambana nao. Sawa. Lakini kuna wale ambao wao hawakuwepo katika vita vya Badr, wao walikuwa na ile shauku na hamu kwamba hawa lazima tupambane nao. Ikawa ndio wamemshikia bango Mtume sallam kwamba ya Rasulullah, pana hawa lazima tujiandae, twende tupambane nao. Bi maana kwamba walikuwa wao wana haja na hii vita. Sasa Allah tabarak wa taala anawakumbusha, walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqawhu, Na wallahi hakika mlikuwa nyinyi mkiyatamani mauti, kitamani kufa, min qabli an talqauhu, kabla kukutana nako kukufa. Tamani hii jihadi, tamani hii vita, faqad ra'aytumuhu, bas hakika mmeshaiona, manake mshayaona mauti ndo haya. Wa antum tandhurun, hali ya kuwa nyinyi mnatazama. Ay walaqad kuntum ayuha almu'minun, na wallahi hakika mlikuwa enyi waumini, kabla ghazwat Uhud, kabla ya kutokea vita hivi vya Uhud, tatamannawna liqaa aladu, mnatamani nyinyi kukutana na maadui. Na hivi ndivyo alivyomwambia wale vijana, ya Rasulullah, twendeni kapambane nao wale. Mtume salama akaingia nyumbani kwake akavaa zile nguo zake za vita, alafu ikawa analomea wenyewe kwa wenyewe, nyinyi mmemshawishi mtume mpaka mtume kaenda sasa kujiandaa na vita na nini. Wakona malama ni mengi, sasa ibidi wamfuate mtume, ambaye ya Rasulullah, basi tusubiri mpaka wale watakapotuvamia. Mtume akamwambia, ma yambaghi li nabiyyin, haiwezi kutokea kwa mtume yote, idha labisa lam atahu, pindi atakapovaa lile guo lake la vita, anyarja, alafu arudi tena nyumbani. Mimi tayari nishavaa, nishaweka kwamba tayari nishavaa, mimi nitapambana katika dini ya Allah. Hili halitowezekana hata yaqdi Allahu, mpaka Allah hukumu. Watu wakaenda mbele. Mtume salama anaondoka na jeshi la watu 1000, wafika katikati, Abdullah ibn Ubay ibn Salul anawasawishi watu, anawasawishi masahaba, baadhi ya Waislamu, anarudi na thuluthi ya jeshi wa takriban 300, anarudi nalo Madina, kwa kujenga dhana kwamba wao hawakusikilizwa katika ile rai. Ikawa kuna jeshi takriban watu 700 wanapambana na watu takriban 3000. Wapi kwa wapi? Wama Muhammadun illa rasul, na wala hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, na hakika pamepita kabla yake yeye mitume mingi tu. Afa immata, hivi atakapokufa mtume huyo, au kutila, au atakapouliwa katika vita, inqalabtum ala aqabikum, hivi mtarudi nyinyi juu ya visigino vyenu, manake mtarudi katika ukafiri wenu. Waman yanqalib ala aqibai, yoyote ambaye atakayerudi juu ya visigino vyake, manake atakayertad, falan yadhurra Allah shay'a, basi hatomdhuru Allah na chochote. Wasayajizi llahu shakirin, na atawalipa Allah wale wenye kushukuru kwa hili. Na hapa ndipo anaposema ahlul ilmi, aya hii iliteremka baada ya kuwa watu wameshapambana Waislamu katika hii ghazwat Uhud, alafu ghafla ikatokea habari ikawa imezagaa katika maeneo yale kwamba inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad mat, Mtume wa Allah rehma na amani ziwe yake amekufa. Alafu akatokea mtu mmoja anaitwa Ibn Qam'a. Huyu alikwenda katika kundi la makafiri. Tena alipofika kule yeye akasema kwamba ana qataltu Muhammada, mimi ndio nilimuua Muhammad. Kadhib, kadhabun, kadhib, mwongo mkubwa huyo. Sasa ikawa habari zile baadhi ya masahaba walivyosikia zile habari zikawatia huzuni, zikawatia unyonge, ikawa wamechoka. Muhammad mwenyewe. Mpaka kuna mmoja katika Ansara anampitia ndugu yake katika Muhajirin, ndugu yangu, ikiwa tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshafariki, kuna baadhi ya Waislamu ikawa tayari wameshatikiri hivyo, ikiwa Muhammad mwenyewe kashafariki, tusubiri nini sisi? Nendeni tukapambaneni tu, sote tufe tu, ikiwa mtu mwenyewe kashakufa. Sasa habari kazi inaelezwa hivi, Allah tabaraka wa taala akateremsha aya, wama Muhammadun illa rasul, kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, hakika wamepita kabla yake yeye mitume mingi. Afa immata, kama atakufa yeye, atakufa Muhammad, au kutila, au atakapouliwa, manake akiuliwa katika ghazwa, inqalabtum ala aqabikum, hivi mtarudi nyinyi juu ya visigino vyenu, manake mtarudi katika ukafiri wenu kwa sababu tu amekufa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema waman yanqalib ala aqibai, na yoyote ambaye atakayerejea ala aqibai, juu ya visigino vyake, manake yule ambaye atakayertad, kinayatu an ridda, falan yadhurra Allah shay'a, basi hatomdhuru Allah yeye na chochote. Tuko sawa? Wasayajizi llahu shakirin, Allah atawalipa wale wenye kushukuru. Sheikh wangu anasema wama Muhammadu illa rasulun min jinsi rusul, Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tena katika jinsia ya watume, alladhina qablahu, ambao waliokuwepo kabla ya Muhammad. Yuballighu risalata rabbi, kazi yake yeye Muhammad ni kufikisha ujumbe wa bwana wake kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Afa immata binqidai ajalihi, kama atakufa yu Muhammad kwa kule kumalizika muda wake, au kutila, au atakapouliwa, kama ashaahu al-a'da'u, kama walivyoieneza habari hiyo maadui zake katika ghazwat Uhud, raja'tum an dinikum, kwa hili basi mtarudi katika dini yake, manake mtarudi nyinyi kuiacha dini yenu. Wataraktum ma ja'akum bihi nabiyukum, na mtayacha yale yote ambayo aliyokuja nayo mtume wenu. Waman yarji minkum an dinihi, yoyote ambaye atakayerudi miongoni mwenu akaiwacha dini yake, falan yadhurra Allah shay'a, basi hatomdhuru Allah na chochote. Innama yadhurru nafsahu dararan adhima. Sheikh anasema hapa hakika hapana vingine, yeye mwenyewe ndo ataidhuru nafsi yake na madhara makubwa kabisa, lakini Allah hatomdhuru. Amma man thabata ala al-iman, ama yule ambaye atakayethibiti juu ya Uislamu, wa shakara rabbahu ala ni'mati al-islam, na akamshukuru bwana wake juu ya neema ya Uislamu, fa inna Allaha yujzi ahsana al-jaza, Allah tabarak wa taala atamlipa yeye malipo yaliokuwa mazuri kabisa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah, na wala haitakikani kwa nafsi yoyote kufa isipokuwa ni mpaka ruksa ya Allah, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Kitaban muajjala, hali ya kuwa ni muda wenye kuwekwa huo. Waman yurid thawaba dunya, na yoyote anayekusudia malipo ujira wa duniani, nutihi minha, tutampa yeye katika dunia hiyo. Waman yurid thawaba al-akhirah, na yeyote anayetaka ujira wa akhira, nutihi minha, tutampa yeye katika akhira hiyo. Sawa. Wasanajizi shakirin, na tutawalipa wale wenye kushukuru, wenye kumshukuru Allah tabarak wa taala na kufanya amali za kheri. Wama kana li nafsi, na wala haitakikani nafsi yoyote antamuta, kufa, illa biidhni llahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wama kana li nafsin, wala haipasi, maana wama yambaghi, tunaweza kafasiri hivyo, na wala haipasi kwa nafsi yoyote antamuta, kufa, illa biidhni llahi, isipokuwa kwa ruksa ya Allah, isipokuwa kwa idhni yake ya Allah, isipokuwa kwa amri yake Allah. Kitaban muajjala, hali ya kuwa huwa ni muda uliowekwa, manake ni muda maalum uliowekwa, ay waqtan muhaddad. Waman yurid thawaba dunya, na yoyote anayekusudia malipo ya dunia, ujira, nuktihi minha, basi tutampa yeye katika dunia hiyo. Waman yurid thawaba al-akhirah, na yeyote ambaye ni mwenye kukusudia malipo ya akhira, nuktihi minha, basi tutampa yeye katika malipo katika akhira hiyo. Maanake yule mwenye kutaka dunia Allah atampa dunia yake, na yule mwenye kutaka akhira Allah pia vile atampa akhira yake. Wasanajizi llahi wasanajizi shakirin, na tutawalipa wale wenye kushukuru. Sheikh anasema lan yamuta ahadun illa biidhni llahi wa qadari, hato kufa yoyote katika waja wa Allah katika viumbe vyake isipokuwa kwa ruhusa ya Allah na amri yake, wa qadarihi, na qadari yake ambayo amepitisha kwa waja wake. Wa hatta yastawfiya almudda, na mpaka autimize au kamilishe ule muda, allati qaddaraha Allahu lahu, muda ambao yeye Allah amemkadiria, kitaban muajjala, hali ya kuwa ni wakati wenye kuwekwa. Waman yatlub biamalihi arada dunya, na ule mwenye kutaka kwa amali yake anayoifanya vitu vidogo vidogo tu vya kidunia, nutihi, tutampa yeye ma qasamnahu lahu min rizq, vile ambavyo tulitakavyomgaia yeye katika riziki. Wala hadha lahu fil akhirah, na wala hatakuwa na fungu lolote katika maisha ya akhira. Waman yatlub biamalihi aljazaa min Allah fil akhirah, na yeyote ambaye atakayetaka kwa amali yake malipo kutoka kwa Allah katika maisha ya akhira, namnahuhu ma talabahu, tutamtunukia yeye yale ambayo anataka. Maana yule anataka dunia Allah atampa dunia yake, wala hatomnyima. Na ule mwenye kutaka akhira Allah atampa akhira. Lakini Allah tabarak wa taala anasema wasanajizi shakirin, na tutawalipa wale wenye kushukuru khairan, tutawalipa kheri, ndio malipo atakapopata wao.
Wakaayi min nabii, na ni manabii wangapi na ni mitume mingapi? Qatala ma'ahu ribbiyun kathir, wamepigana pamoja na manabii wao ribbiyuna kathir, wale wanawachuoni wao wengi. Yani manabii ambao wamepigana na wale wafuasi wao, tena wanawachuoni wengi tu. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, na wala hawajanyongeka kwa yale ambao walioyapata wao katika dini ya Allah. Wama dhaufu, na wala hawajadhoofika. Wamastakanu, na wala hawajadhalilika. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah anawapenda wale wenye kusubiri. Na mfano mdogo, turudi katika sura al-Baqara mwishoni mwishoni kule tulielezea habari ya Talut na wafuasi wake, namna walipopambana katika kumsambaratisha Jalut. Na tulisema kwamba Talut huyu ni malak, lakini huyu ni malik ambaye aliochaguliwa na mtume wao. Leteni mfalme huyo, mtapambana na hawa makafiri na mtarudi katika miji yenu. Mpaka wale wenye imani ambao wanayaqini watakutana na Mola wao siku ya Kiyama, ndani ya uchache wao, pamoja na uchache wao waliokuwa nao na wingi wa makafiri, lakini walisemaje? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Nyuma zilizopita. Na hii alikuwa anaambiwa masahaba kwamba msihuzunike, kwa sababu vita hii ni vita ambayo iliwahuzunisha mno, kama tutakavyoelezea. Kwa Allah tabarak wa taala anasema wa ka'ayyi min nabiyyin, ni manabii wangapi? Qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, wamepigana vita pamoja na mtume huyo wale wanawachuoni wao wenye kumtumikia Allah wengi tu. Fama wahanu, wala hawakunyongeka, hawakupata unyonge. Lima asabahum fi sabilillah, kwa yale ambayo walioyapata wao katika dini ya Allah. Wama dhaufu, na wala hawakudhoofika nyoyo zao, manake hazikupata udhaifu ule unyonge. Wamastakanu, na wala hawakudhalilika katika hilo. Wallahu yuhibbu as-sabirin, Allah anawapenda wale wenye kusubiri. Fanyeni subra, sababu hata nyuma zilizopita pia walipambana na mitume yao katika kupigana jihad, kama vile nyinyi mnapigana jihad hivi sasa. Hii ilikuwa ni kupozwa masahaba. Sheikh anasema kathiru min al-anbiya as-sabiqina, wengi tu katika manabii na mitume iliyotangulia huko nyuma, qatala ma'ahu jumu'un kathiratun min ashab, walipigana vita pamoja na mtume huyo na makundi mengi tu pamoja na maswahaba zake. Fama dha'ufu, hawakudhoofika, lima nazala bihim, kwa yale ambayo yaliwashukia wao, min juruh, kutokana na majeraha na kule kujeruhiwa katika vile vita, au qatl, au kutokana na kule kuuliwa. Anna dhalika fi sabili rabbihim, kwa sababu yote hayo wapo katika njia ya Bwana wao, kama wenyewe wanavyosema ajali kazini. Kwa sawa bwana, kuna watu wafanya machafu humu bwana, alafu kwamba wewe mbona unafanya mambo kama haya, uone kwamba kitakutokea hichi na hichi na hichi, akwambia ajali kazini, tupelia mbali. Ndio wale unalia chakala simba like nguruwe. Kwa sawa, lakini nini maana katika jihadi hii, katika jihadi mbona mna hofu? Ikiwa kuna watu tu wafanya mambo ya kipuuzi ambayo kinyume na sheria ya Allah, lakini wana misimamo yao katika mambo yao, wala hawajali. Je, katika dini ya Allah msisofika, msikate tamaa katika hili. Wama kana qawlahum, na wala halikuwa manake, wala halikuwa neno lao hao waliopita huko nyuma, illa an qalu, isipokuwa ni kusema rabbana ighfir lana dhunubana, e Bwana wetu tusamee sisi madhambi yetu, wa israfana fi amrina, na kupetuka mipaka kwetu sisi katika mambo yetu, wa thabbit aqdamana, na ithibitishe miguu yetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na vile vile tunusuru sisi juu ya wale watu makafiri. Na hivi ndio walivyosema wale watu wa Talut, rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Sio ndio? Kwa hiyo alisema hivyo hivyo, na nyinyi semeni maneno haya. Na hii hata kuambia wale madai pia, wale ambao katika janibi za da'wa, ima ni mustadhi au ni wanafunzi. Tuko sawa? Usiache kusoma kwa sababu kisa leo huja kula. Umekwenda nyumbani kule umekwenda kutoa maji ya kunywa tu wapiga miayo, sasa mimi tena madrasa. Hapana, hii ni jihadi pia. Kusoma ni jihadi. Man kharaja fi talab alilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji.
Sawa? Kwa hiyo pambane na hii misukosuko itakayokupata, ukapiga dawa alafu shilingi mfukoni una 50 wa Tanzania, alafu la yusmin wala yughni min ju'. Pambana, utafanyaje sasa? Naweka ikania kwamba mimi nipo katika jihadi, kwa sababu hawa pia vile vile walipambana katika jihadi. Kwa hiyo wama kana qawluhum, ay wama kana qawluhum, na wala halikuwa neno lao illa an qalu, isipokuwa ni kusema tu rabbana, e bwana wetu, rabbana ighfir lana dhunubana, e bwana wetu tusamehe sisi madhambi yetu, wa israfana fi amrina, na kule kupetuka mipaka kwetu katika mambo yetu, manake na ule uovu wetu, wathabbit aqdamana, na ithibitishe miguu yetu, manake tusitetereke na kurudi nyuma tukartad, tukarudi katika ukafiri. Wansurna ala alqaumi alkafirin, na tunusuru sisi dhidi ya hawa watu makafir. Ai wama kana qawla haulai sabirin, kwamba halikuwa neno la hawa wenye kusubiri illa an qalu, isipokuwa ni kusema rabbana ighfir lana dhunubana wama waqa'a minna, na yale ambayo atakayotokea kwetu sisi, yale ambayo yaliyotokea kwetu sisi, min tajawuzi fi amri dinina, katika kule kupetuka mipaka katika mambo ya dini yetu. Wathabbit aqdamana, na ithibitishe miguu yetu, hatta la nafirra min qitali aduwina, mpaka tusiweze kukimbia sisi katika kupigana vita na huyo adui wetu. Maana kututhibitisha tusikimbie kwa maneno haya mpaka mwisho. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kuvumilia haya na kusema maneno haya, faatahumullahu thawaba dunya wa husna thawabi al-akhirah, bas akawapa wao Allah thawaba dunia, malipo ya duniani, maanake akawapa ushindi, akawapa ushindi, sawa, wa husna thawabi al-akhirah, na uzuri ya malipo ya akhira, maanake wakawa ni watu khairi, ni watu bora. Wallahu yuhibbu al-muhsinin, Allah anawapenda wale wenye kufanya mema. Kule wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah hawapendi wale madhalim. Hapa wallahu yuhibbu al-muhsinin, Allah anawapenda wale wenye kufanya mema. Kufanya mema ni kuna nani? Miongoni mwa alama za kuwa ni mtu mwema ni kuwa na subra shaswa. Sasa japo ni ibada ngumu kweli kweli kuwa na subra. Kila utakuwa na subra katika kila jambo, vumilie, ndio utafaulu, ndio utapata falah, utafaulu katika hili. Faatahum Allahu thawaba dunya, bas akawapa wao Allah malipo ya duniani, wa husna thawabi al-akhirah, na uzuri wa malipo, uzuri wa ujira wa akhira pia akawalipa wao Allah tabaraka wa taala. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah anawapenda wale wenye kufanya wema. Sheikh anasema fa'ata Allahu ulaika as-sabirin, Allah akawapa hao wenye kusubiri jazaahum fi dunya, malipo yao hapa duniani ni yapi hayo? Bin nasr ala a'daihim, bin nasr ala a'daihim, kwa kule kupata kwa ule ushindi waliopata dhidi ya maadui zao. Hii ndio thawabu dunia, malipo ya dunia ni ushindi waliopata. Wabitamkini lahum fil ard, na kule kutulizana katika ardhi, ikawa wametulizana hawana wasiwasi. Pia hii ni malipo waliopata hapa duniani, ikawa kwanza wapata ushindi, wao ndio wenye nguvu. Sawa, ndio pale anasema wala tahinu, na wala msinyongeke, wala tahzanu, na wala msihuzunike, wa antumul a'laun, na nyinyi mtakuwa juu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Ndio malipo waliopata wao. Wabiljazai alhasan alazim, na vile vile wakapata malipo makubwa tena mazuri fil akhirah, katika maisha ya akhira, wa huwa jannatun na'im, malipo yenyewe ni kuingia katika pepo ya neema. Wallahu yuhibbu, Allah anampenda kulla man ahsana ibadatahu, kila mwenye kuifanya vizuri ibada yake, lirabbihi, kwa ajili ya Bwana wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru, enyi ambao mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, kama mtawatii wale ambao wamekufuru, yaruddukum ala aqabikum, watakurudisheni nyinyi juu ya visigino vyenu, manake watakurudisheni katika ukafiri wenu. Fatanqalibu khasirin, na mtarejea nyinyi hali ya kuwa ni wenye kupata hasara. Tarudi katika ukafiri wenu huko na mtaritadi hali ya kuwa ni wenye kupata hasara. Sawa, sirudi nyuma, andikana kwamba Allah anawaambia ndani ya kuwa mmepata haya, sawa, mmepigwa, mmeuliwa na nini, mmejeruhiwa, lakini msikate tamaa, msirudi nyuma, pambaneni. Mtakaporudi nyuma nyinyi mkiwacha Uislamu mtakuwa ni makafiri na mtakuwa katika hasara.
Ni subra, kwa sababu kuna kheri inakuja, ushindi unakuja. Kana kwamba anaambia hivi Allah tabaraka, sio tuwasikilize na kuwatii. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, kama mtawatii wale ambao wamekufuru, yaruddukum ala aqabikum, watakurudisheni nyinyi juu ya visigino vyenu. Manake ni kinaya tu anir ridda, manake mtartadi nyinyi, rudi katika Uislamu, kutoka katika Uislamu wenu. Fatanqalibu, na mtarejea, khasirin, hali ya kuwa ni wenye kupata hasara. Ya ayuha alladhina saddaqu Allaha wattaba'u rasula, enyi ambao wamemsadikisha Allah na wakamfuata mtume wake. In tuti'u alladhina jahadu uluhiyati, mtakapowatii wale ambao wameukanusha ule uungu wangu, uungu wa Allah, walam yu'minu birusuli, na wala hawajaamini mitume wangu, maanake mitume wa Allah, min alyahudi, kiwatii tena katika Mayahudi, wanasara walmunafiqina walmushrikin, kiwatii manasara, mkiwatii wanafiki na washirikina, fima yaamurunakum bihi, katika yale ambayo itakuwa wanaamrisheni nyinyi, wayanhaunakum anhu, na ikawa wale ambao wanawakatazeni nyinyi mkajikataza nayo, yudhillukum an tariqi alhaq, hao bwana watawapoteza nyinyi kuiwacha njia ya haki. Wayartaddu an dinikum, na mtartadi, mtatoka nyinyi kuiwacha dini yenu. Fataudu bilkhusrani almubin, na mtarudi nyinyi na hasara, tena hasara iliyokuwa wazi wazi kabisa. Wa bilhilaki almuhaqqaq, na katika maangamivu yale yenye kuthibitisha kabisa. Balillahu maulakum, bal Allah ndiye mwenye kuwanusuru nyinyi, ndiye mwenye kuwanusuru nyinyi. Maulakum manake nasirukum, ndiye mwenye kuwanusuru nyinyi. Wa huwa khairun nasirin, na yeye Allah ni mbora katika wale wenye kunusuru. Manake takeni nusra kwa Allah tabaraka wa taala, si kwa hawa. Balillahu maulakum, bali Allah ndiye mwenye kuwanusuru nyinyi. Wa huwa khairun nasirin, na yeye Allah ni mbora kwa wale wenye kunusuru. Ay innahum, hakika hao makafiri, min alyahudi wan-nasara walmunafiqina walmushrikin, lan yansurukum, hawana uwezo wa kuwanusuru nyinyi. Balillahu nasirukum, bali Allah ndiye mwenye kuwanusuru nyinyi. Wa huwa khairu nasir, ya Allah ndiyo mbora kwa ule mwenye kunusuru. Fala yahtaju ma'ahu ila nusrati ahad, hapahitajiki pamoja na Allah nusra yoyote mwingine. Sawa? Na nusra ya Allah itakuja kwa wewe mnusuru. Sio kwamba labda wewe mwenyewe umekaa tu huna shida na Allah, utekeleze zile amri zake wala hujiepushi na makatazo yake, alafu ataka nusra. Hakuna nusra hiyo. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, na ataithabitisha ile miguu yenu. Sasa maana hamtorudi katika ukafiri. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, tutatia katika nyoyo za wale ambao waliokufuru hofu, maana tutaingiza yani bima ashraku billah, kwa sababu vile walivyomshirikisha Allah, ma na yale ambayo lam yunazzil bihi sultana, hajateremshia Allah mambo yao hoja yoyote. Wa maawahumun nar, na makazi yao hao makafiri ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na ubaya wa mahali pa madhalim ni motoni. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, tutatia tutaweka katika nyoyo za wale ambao waliokufuru hofu. Maana Allah tabaraka wa taala atatia hofu katika nyoyo zao, na hii ndio maana la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Hawa nyinyi bwana, mbona mnaogopeka zaidi katika vifua vyao, mnaogopeka zaidi nyinyi. Sawa, fi sudurihim, katika vifua vyao, min Allah, kuliko kumwogopa Allah. Bi maana kwamba makafiri wanaogopa zaidi Uislamu katika nyoyo zao kuliko hata kumwogopa Allah tabaraka. Na hii ni hofu ambayo Allah ameingiza katika nyoyo zao, waogope Waislamu. Waislamu wenyewe hilo hawalijui. Bima ashraku billahi, kwa sababu ya vile walivyomshirikisha Allah. Hii ndio sababu ya kutia hofu katika nyoyo zao. Ma lam yunzil bihi sultanan, yale ambayo hajateremshia Allah hoja yoyote. Wa maawahumun naru, na mafikio yao, marejeo yao hao ni motoni. Yani kama watakufa siku ya Kiyama pamoja na ukafiri wao waliokuwa nao, hawana mahali pa kurejea isipokuwa motoni, isipokuwa Jahannam. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na ubaya wa mahali ya madhalim, ubaya wa mahali wa makafir ni motoni. Hapa Sheikh anasema sanaqdhifu fi qulubi alladhina kafaru ashadda alfaz'i wal khawf, Tutatia, tutaingiza, tutatumbukiza katika nyoyo za wale ambao wamekufuru, ashadda alfaz'i wal khawf, fazaa kubwa, hofu kubwa tutaingiza, bisababi ishrakihim billahi, kwa sababu ya kule kumshirikisha kwao wao Allah na waungu wengine. Laisa lahum dalilun, hawana wao dalili yoyote, ala istihqaqiha, juu ya kuistahiki hiyo miungu yao, lilibadati, kuabudiwa, maa Allahi, pamoja na Allah. Huu ndio ushirikina. Allah tabaraka wa taala anasema walaqad sadaqakumullahu wa'da, na wallahi hakika amewaambia kweli Allah katika kiaga chake, katika ahadi yake amewaambia kweli kabisa. Idh tahussunahum biidhnihi, dhamani mlipowadhibiti hao makafiri kwa idhini yake. Hata idha fashiltum, mpaka mlipoingiza hofu, mpaka mlipoogopa. Watanaza'tum fil amri, na mkagozozana nyinyi katika amri ya kumtii mtume. Wa asaitum, na mkaasi amri ya mtume. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya kuwaonyesheni nyinyi Allah yale ambayo mnaoyapenda. Minkum man yuridu dunya, mna miongoni mwenu mwenye kuipenda dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na mna miongoni mwenu mwenye kuitaka akhira. Thumma sarafakum anhum, kisha akawageuza nyinyi Allah kuepukana na wao. Liyabtaliyakum, ili apate kuwapa majaribio, ili awajaribuni nyinyi Allah. Walaqad afa ankum, wallahi hakika ameshawasamehe nyinyi. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, Allah ni mwenye ubora ala almu'minin, kwa waumini. Subhanahu wa ta'ala, Allah tabarak wa ta'ala anaelezea hali ilivyotokea katika ghazwa Uhud. Aya hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika katika maeneo ya Uhud pamoja na jeshi chache sana, na hali ya kuwa Waislamu walikuwa ni wengi. Ahlul ilm wanasema takriban 3000 walikuwepo katika ghazwa hii, kwa sababu walikusanyana alafu wakajiandaa kama tunakwenda kumsambaratisha tu Muhammad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jeshi alikuwa nalo ni chache, takriban 1000, alafu kama watu 300 wamekuwa nyuma, kama tulivyozungumza huko nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapanga watu ambao wanaitwa arrumat, watu hao ni kwa ajili ya kupiga mishale tu. Akaambia pandeni katika ile jabali kule juu kule Jabal Uhud, nendeni kule kule, nyinyi msishuke, la tatrukul jabala, siliwache ile jabali, ima tumeshindwa au tumeshinda, lakini wakini huko huko juu, wakiongozwa na sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Jubair radiyallahu ta'ala anhu. Kaeni vita vikaanza, mapambano yalivyoanza, mwanzo mwanzo wa vita, katika vita hivi Waislamu walionyesha ile ishara ya kushinda mwanzo mwanzo, piga kweli kweli, mpaka wanasema ahlul ilm, ikaonekana miguu ya wanawake wa kishirikina wanakimbia katika majabali, kuingia majabalini, mpaka vile vikuku vyao vikionekana ambavyo wamevivaa katika miguu, vikuku vile. Sawa, wanaingia katika majabali kwa kukimbia. Wale walikuwa kule juu kule ndio wakaona ngawira zile zimezagaazagaa chini kule, wakaambia alghanima alghanima, ngawira ngawira jamaa. Abdullah bin Jubair akumbusha Mtume atuambia usitoke hapa. Hakusikilizwa na mtu, watu wakashuka. Kile kitendo cha kushuka katika kufuata zile ngawira kule, kwa kuona kwamba tumeshashinda. Kuna kiumbe kimoja anaitwa Khalid bin Walid, wakati hajaingia katika Uislamu, yeye akamwambia jamaa shashuka, tuzunguke na huko. Kazunguka papo, alafu akapanda juu ya jabali. Kilichotokea sasa hapo utaingiza mwenyewe. Allahu sawa. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala anasema walaqad nasarakum walaqad sadaqakum Allahu wa'da, na wallahi hakika amewasadikisha nyinyi Allah katika ahadi yake. Idh tahussunahum biidhnihi, zamani mlivyowadhibiti hao makafiri kwa idhni yake, yani ile mwanzo mwanzo wa vita mliwadhibiti vizuri. Hata idha fashiltum, mpaka pindi mlipoingiza uoga. Hata idha fashiltum, mpaka pindi mlipofanya uoga, mlipofanya ule uoga wenu. Tuko sawa? Watanaza'tum fil amr, na mkazozana nyinyi katika amri ya Mtume. Mtume aliwaambia nyinyi kaeni kule katika jabal, msishuke. Ikawa mnazozana, wengine washuka, wengine kwamba tusishuke.
Kiongozi wao Abdullah ibn Jubair anamwambia msishuke, wao kumsikiliza, wakazozana katika hili. Wa asaitum, na mkamuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya kuwaonyeshani nyinyi Allah yale mnayoyapenda katika ngawira, mkateremka nyinyi. Minkum, mna miongoni mwenu, man yuridu dunya, mwenye kuitaka dunia. Na dunia hapo manake ni alghanaim, yani kuna katika nyinyi mmekuja katika vita, lakini lengo lenu ni zile ngawira. Wa minkum, na mna miongoni mwenu, man yuridu al-akhirah, mwenye kutaka akhira, maana mwenye kutaka malipo. Hapo Allah tabaraka wa taala anasema thumma sarafakum anhu, thumma sarafakum anhum, kisha akawapendueni nyinyi Allah kutokana na wao, akawapendua. Liyabtaliyakum, ili awape majaribio. Maana kibao kikageuka sasa. Ndio hapo sasa Waislamu wakapigwa sasa. Na sahaba pigwa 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 mpaka ilifika wakati Msalama aliingiza katika shimo namna hiyo. Ndio pale sasa Abu Sufyan akapanda katika jabal, pigwa sana tena, akasema afil qaumi Muhammad, hivi katika nyinyi watu Muhammad yupo? Mtume sallam akamwambia masahaba fala tujibu, msijibu. Afa akasema afil qaum Ibn Abi Quhafa, hivi katika hawa watu yupo Abu Bakar? Abdullah ibn Abi Quhafa, nakusudi Abdullah, nakusudi Abu Bakar Siddiq, yupo? Mtume akamwambia fala tujibu, msijibu. Mtume akasema afil qaum Ibn al-Khattab. Abu Sufyan anasema kwa sauti kubwa tena, hivi katika nyinyi hapo Umar ibn al-Khattab yumo? Mtume akamwambia msijibu, msijibu chochote, msijibu chochote. Abu Sufyan kuna maneno magumu sana akazungumza, akasema inna haulai qad kutilu, hakika hawa bwana wameuliwa, wamekufa hawa. Lau kanu ahya la ajabu, lao wangelikuwa wako hai hawa wangelijibu, washakufa. Kwa hiyo taarifa kwamba Muhammad amekufa na jamaa zake wale muhimu kweli, watu washangilie. Umar ibn Khattab akaweza kujivumilia hapa, akasema qad kadhabta ya adu Allah, umesema uongo ewe adui wa Allah. Alafu kuna maneno akasema qad abaqa Allahu laka ma yukhzik, Allah amekubakisha wewe baadhi ya siku atakufedhesha. Alafu ndo Abu Sufyan kuna maneno akasema kuambia sasa wale wafuasi wake wengi kweli kweli, Waislamu wengi wamekufa. Kuna maneno anasema kwa kujitukuza tena, ulu Hubal, kuwa juu ewe sanamu la Hubal. Hubal ni sanamu kubwa ambalo katika maeneo haram, katika yale masanamu 360 kuna sanamu kubwa inaitwa Hubal, kawa wanalitukuza pale, ulu Hubal, kuwa mtukufu Hubal. Mtume ndo akaambia mjibuni sasa. Sababu sasa hapa ametaja Allah, ametaja masala ya uluhia na ubudia, mjibuni. Kwa sababu akasema ma naqulu ya Rasulullah, tuseme nini yani? Faqulu, akamwambia Allahu a'la wa ajal, mjibuni hivyo. Ikawa anasema kuna Abu Bakar na Umar, Allahu a'la wa ajal. Abu Sufyan akaona kumbe bwana wapo hawajakufa. Kana wajibu Islam, Allahu a'la wa ajal, Allah yuko juu, wa ajal, na mtukufu. Abu Sufyan akaendelea na maneno zake akasema lana al-Uzza la uzza lakum, sisi tuna Uzza bwana, nyinyi hamna Uzza yoyote, nyinyi hamna mtu ambaye hamna Mola Aziz. Afaraitum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, sio? Ikana jigamba Abu Sufyan katika hili, lana Uzza, sisi tuna Uzza, la Uzza lakum. Mtume akamwambia fajibuhu, mjibuni. Akasema ma naqulu ya Rasulullah, tuambie nini Allah, majibu gani tumjibu? Mtume akamwambia faqulu, mwambieni lana maula la maula lakum, sisi tunaye bwana mola wetu kutunusuru. La maula lakum, nyinyi hamna mola yote kuwanusuru nyinyi. Abu Sufyan aliposikia ile majibu, kuna maneno mengine ya mwisho akamalizia akasema yaumun bi yaumi Badr, siku hii ni ile badala ya siku ya Badr. Yaani tumelipiza kisasi, sisi mlipiga katika siku ya Badr na sisi tumelipiza leo. Wal harbu sujal, vita baba ni zamu, vita ni zamu kwa zamu. Leo tumewapiga kama mlivyotupiga nyinyi katika ghazwatu Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam bidi akanyamaza kimya, sema chochote. Wale mabwana bidi wende zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam bidi afanyeje? Arudi zake Madina. Huu ndio mtihani walikuwa maswahaba katika vita hivi. Walaqad afa ankum, Allah amewasamehe nyinyi. Yani kwa yote aliyotokea masahaba yale ya kutokumsikiliza mtume katika majabala, Allah amewasamehe. Ushapita msamaha wa Allah katika hilo, maana shakwisha.
Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, Allah ni mwenye ubora dhidi ya waumini au juu ya waumini. Idh tusiduna, kumbukeni zamani mlipokimbilia katika jabali. Idh tusiduna, na kumbukeni zamani mlipokimbia katika mlipokimbilia jabali. Wala talwuna ala ahad, na wala hamumgeukii yoyote. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na hali ya kuwa mtume anawaiteni nyinyi kwa nyuma yenu. Faathabakum ghamman bigham, bas akawalipeni nyinyi Allah huzuni juu ya huzuni. Likai la tahzanu ala ma fatakum, ili msihuzunike juu yale ambayo yaliyowapiteni nyinyi. Wala ma asabakum, na juu yale ambayo yaliyokupateni. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi kwa yale ambayo mnayatenda. Na hivi vile vile Allah anasema kwamba baada ya kuwa sasa washirikina na makafiri wameshalipanda lile jabali, sasa mishale wanapigwa wao, ibidi Waislamu wakimbilie katika majabali. Kuna wengine wanasema walikimbia, kuna wengine wanasema walikimbia mpaka Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wachache sana. Ndio Mtume hapa ikawa anasema ananadi kuita masahaba, ilayya ya ibadallah, ilayya ya ibadallah, njooni kwangu ya wa Allah. Watu wakakimbia. Hali imebadilika, ndio ile thumma sarafakum anhu, kisha akawagezeni kibao. Mtume aliwaita watu walikimbia, sasa walikimbia katika majabali, masahaba, mishale inavyokolea ile sehemu ambayo ni muhimu, ambao walikaa pale, wametoka kule, hali ikabadilika, ikachange. Ndio idh tusiduna, zamani mlipokimbilia katika majabali, wala tulwuna ala ahad, na wala hamumgeukii yoyote. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na hali ya kuwa mtume wa Allah anawaiteni nyinyi kwa nyuma yenu. Fi ukhrakum, kwa nyuma yenu, manake nyinyi mmempa migongo mtume, mtume anawaita ilayya ibadallah, njooni enyi waja wa Allah. Fa athabakum ghamman bigham, bas akawapeni nyinyi, akawalipeni nyinyi Allah huzuni juu ya huzuni. Wanasema ahlul ilmi, huzuni waliopata hapa kwanza waliuliwa, huzuni waliopata hapa vile vile walijeruhiwa, huzuni vile vile waliopata hapa walikosa ushindi, walikosa ghanima. Alafu na ile habari waliotangaziwa kwamba mtume wa Allah amefariki ndio ikawatoa huzuni kabisa, ikawanyong'onyeza. Na ile vile vile katika propaganda tutakusambaratisha, nje za kutangaza maneno ya uongo tu ni moja kudhoofisha kwa kisaikolojia, kudhoofiki. Kwa hiyo walidhoofika na vitu vingi. Ukiangalia kule wanaambia kutoka katika jabali wakatoka tayari kule, manake ile sehemu ishataitiwa vizuri. Waja kuja huku chini na mnao kushaanza kushambuliwa. Hafla wapata habari pale pale kwamba mtume amefariki. Zote zile alikuwa ni kudhoofishwa. Ndio ile fa athabakum ghamman bigham, akawapeni nyinyi Allah huzuni juu ya huzuni. Likai la tahzanu, ili msihuzunike, ala ma fatakum, juu yale ambayo yaliyokupiteni, yale ambayo waliyokupiteni ni kuna nini na nini, nusra ya Allah tabaraka, mlikosa ghanima, mkakosa. Wala ma asabakum, na wala yale ambayo yaliyokupateni nyinyi, yaliyopata nini, kukosa ushindi, kujeruhiwa vile vile na kuuliwa. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah khabirun ni mwenye, manake ni mjuzi, ni mjuzi manake anayajua matendo yenu yote, bima ta'malun, kwa yale ambayo mnayatenda. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.